Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana. Makala hii inajikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Leo tuko mkoani Mtwara tukikuletea kwako Haba na Haba kwa mtindo mjadala wa wazi, na hoja kuu inasema uzazi wa mpango ni jukumu la nani katika jamii? Kama unafuatilia vipindi vyetu, suala hili lilishawahi kugusiwa, lakini kutokana na takwimu mbalimbali za hivi karibuni bado kuna mengi ya kujadili kuhusu jukumu la uzazi wa mpango kwa ngazi ya familia na jamii kwa ujumla. Kujadili mada hii katika meza kuu tunaye Albertina Mlowola kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ambaye ni mratibu wa afya, uzazi na mtoto mkoani Mtwara. Yupo Dismas Damian, mshauri wa afya ya uzazi kutoka Marie Stopes wanaoendesha miradi mbalimbali ya uzazi wa mpango. Ediltrudes Mbonde, yeye ni mzazi anayetumia njia za uzazi wa mpango kwa makubaliano na mumeo. Karibuni sana.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, Haba na Haba ipo mjini Mtwara, kusini kabisa mwa Tanzania, katika mkoa uliopata umaarufu mkubwa miaka hivi karibuni kutokana na kiasi kikubwa cha gesi asili kugunduliwa hapa na kutoa matumaini ya maendeleo. Pia katika ukumbi huu wa Naf Hotel tuko na washiriki kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo wazazi, wakunga, vijana, viongozi mbalimbali wa kidini na kiserikali, watumishi wa sekta mbalimbali pamoja na wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoshughulika na uzazi wa mpango. Pamoja kukuletea mjadala huu, mimi naitwa Halima Kasim. Yusuf Mazimu ni mtayarishaji na msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti. Sasa kabla ya kuanza kuichimba hoja yetu leo kwa undani, ni vyema tukafahamu tunavyosema uzazi wa mpango maana yake ni nini hasa. Karibu sana.
Tunavyosema uzazi wa mpango, maana yake ni huduma ya hiari ambayo aidha mama au baba au wote wawili, baba na mama, wanaamua kupanga waanze kupata mtoto lini, watoto wapishane kwa muda gani, wapate watoto wangapi na wamalize kuzaa lini.
Kaka pale, karibu sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Mkape. Uzazi wa mpango ni maamuzi ya mzazi mmoja au wawili kutumia njia mbalimbali ambazo wanalenga kuzuia wingi wa mimba ambazo unadhaniwa kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo mama anaweza akawa anatumia aidha vidonge bila baba kujua, anafanya mpango. Sasa sijajua kama iko rasmi au haiko rasmi, ila mama anaweza akaamua peke yake.
Haya, tunasikia tunaambiwa sasa hajajua hilo liko rasmi ama sio rasmi. Tumemsikia baba na mama wametajwa hapa. Tuje kwako mratibu wa uzazi wa mpango wa mkoa wa Mtwara, Albertina. Tumesikia majibu ya washiriki hawa. Kwa tafsiri rasmi na kwa kifupi, uzazi wa mpango ni nini?
Uzazi wa mpango ni huduma kama tulivyosema za kuona watoto wangapi wazae na lini wazae hao watoto na lini waache kupata hao watoto.
Kama ndivyo sasa, njia zake ni zipi?
Kuna njia za aina nyingi, ingawa ziko katika makundi. Makundi ambayo makubwa tunasema ni makundi mawili, kwa maana zipo njia zile za muda mfupi, ndani yake zikijumuisha njia mbalimbali kama matumizi ya vidonge, amini hivyo vidonge vya uzazi wa mpango, tuna sindano, tuna njia za asili kama kunyonyesha kwa mfululizo, hasa kipindi kile cha miezi 6 tangu mama kujifungua. Lakini kuna njia nyingine za asili ambazo kama za kutumia kalenda. Njia za muda mrefu ni zile aina ya uzazi wa mpango ambazo zinatumika kwa muda mrefu, kwa maana hakiweka leo mfano kipandikizi. Kipandikizi anaweza akaweka mama kikatumika kwa miaka 3 mpaka 5. Tofauti na vidonge tunavyosema za muda mfupi, na maana kila siku mama atumie. Pia kuna njia nyingine za kufunga uzazi, kwa maana mirija ya baba, mirija ya kiume kwa baba, na kufunga mizazi kwa mirija ya kike kwa mama. Hizi tunaita njia za kudumu.
Asante sana mratibu. Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785 236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa ya hivi karibuni kuhusu matumizi ya njia za uzazi wa mpango, imeonyesha ongezeko katika baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania. Takwimu zinasema kuwa matumizi ya sasa ni asilimia 27 ya Watanzania wenye uwezo wa kutumia njia hizo, ikiwemo sindano, vipandikizi, mipira ya kiume na ya kike na kalenda ambayo wengi hutumia. Sasa tunakwenda kufungua mjadala. Wangapi wamewahi kutumia uzazi wa mpango? Watatu, nne, tano. Kwa nini uliamua kutumia?
Kwa jina naitwa Assumpta Mbawala. Mimi niliamua kutumia njia za uzazi wa mpango kwa lengo la kuipangilia familia yangu.
Nani alikwambia kuhusiana na haya? Nani alikupa taarifa hizi kwa mara ya kwanza kabisa?
Hizi taarifa kwa mara ya kwanza kabisa nilizipata kliniki.
Lakini tangu umeanza kutumia kuna manufaa yoyote ambayo unayaona?
Manufaa niliyaona.
Ni yapi?
Kwanza kwa upande wa bajeti, kwa sababu nilianza kutumia njia za family planning. Kwa hiyo nilimwezesha hata mwenza wangu kuweza kuwa beneti na mimi. Kwa hiyo ndio faida nilizokuwa nimezipata.
Asante, asante sana. Nani hajawahi kutumia uzazi wa mpango hapa? Kwa nini hukuwahi kutumia njia hii?
Mimi sikuwahi kutumia kwa sababu nilikuwa nitekeleze yale ya dini yangu. Uislamu una bezi hilo kwamba kama unatumia uzazi wa mpango basi unakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Unapangaje uzazi sasa kama haufati hizi njia za uzazi wa mpango?
Katika Uislamu unaanza mpango, sio unaanza uzazi alafu kupanga. Sasa tofauti iko hivyo. Na katika upangaji tunatumia hali halisi iliyopo.
Ukisema hali halisi unamaanisha nini?
Yaani nikisema hali halisi, kwa mfano wapo wamezungumzia kalenda, ile ni hali halisi.
Asante, nashukuru sana. Tukumbuke kabisa kwamba katika suala la dini tunaye katibu mkuu wa BAKWATA, tumemsikia hapa Matwani Darusi, lakini tunaye Father Tuzinde Mgasa ambaye ni paroko wa parokia ya Majengo, jimbo Katoliki la Mtwara. Father, dini inasema nini juu ya ushiriki wa masuala ya uzazi wa mpango?
Kadiri ya dini yetu ya Katoliki, sisi tunasisitiza kwamba waumini wetu watumie mpango wa uzazi wa asili.
Asante, tunashukuru sana. Tumsikie mwingine, dada pale alinyoosha mkono.
Kwa jina naitwa Susan Mhagama. Mimi sijaanza kutumia au situmii hizi njia za uzazi wa mpango kwa sababu kwanza bado sijafikia umri wa kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Ndio mimi kwa uelewa wangu ninavyojua.
Asante. Albertina, umri gani ambao unafaa? Si tumemsikia anatueleza yeye kwa uelewa wake. Umri gani ambao unafaa kuweza kutumia uzazi wa mpango?
Uzazi wa mpango unafaa kutumia kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 49 na kuendelea kwa wale ambao wako. Tunasema kwa umri huo ni umri ambao watu wako katika kipindi cha kuweza kupata watoto.
Asante, tunashukuru sana. Kutoka kwa Dr. Dismas ambaye ni mshauri wa afya ya uzazi wa mpango Marie Stopes, ambao wao wanaendesha miradi mbalimbali ya uzazi wa mpango. Tunataka tusikie sasa ushiriki ukoje?
Asante. Labda nianze kusema kwamba pamoja na juhudi zote ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi kwa takwimu za 2015-16 ni asilimia 32 tu ya wanaopaswa kuwa wanatumia uzazi wa mpango na wameweza kupata. Kwa hiyo bado tunasema kwamba ni kiwango kidogo, na kwa mazingira ambayo Tanzania ilijidhatiti katika mkutano uliokuwa unataraji au matarajio yake katika mwaka 2020 tulipaswa kuwa katika asilimia 61 ya matumizi ya uzazi wa mpango ambayo mpaka sasa hivi linaonekana ni lengo ambalo halitaweza kufikiwa. Kwa hiyo bado yako chini sana.
Lakini sasa ushiriki ukoje tukilinganisha na jinsia?
Labda nianzie katika makundi mawili ya mwanaume na mwanamke. Ushiriki wa wanaume ni mdogo sana ukilinganisha na wakina mama. Takwimu zinaonyesha wakina mama au wanawake walio nje ya ndoa wanatumia, matumizi yao yako juu ukilinganisha na wanawake ambao wako kwenye ndoa. Maana yake hili linathibitisha au linadhihirisha hiyo dhana tulionayo ya mfumo dume.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Kwa mazungumzo ya Dismas na tafiti nyingine zinaonyesha wanawake wamekuwa mstari wa mbele zaidi katika kutumia uzazi wa mpango.
Kuliko wanaume. Hiki ndicho hasa kiini cha hoja kuu ya leo, uzazi wa mpango ni jukumu la nani? Tujadiliane, uzazi wa mpango ni jukumu la nani kwenye jamii? Karibu sana.
Uzazi wa mpango ni jukumu la baba na mama.
Kwa nini tunasema ni jukumu la baba na mama?
Tunasema ni jukumu la baba na mama kwa sababu baba na mama ndio wanapanga uzazi wao uendeshweje.
Asante. Tunataka tusikie mtu mwingine.
Mimi naitwa Juma Mohamed, lakini kama kijana naweza kusema kwamba jukumu la uzazi wa mpango ni la mwanamke. Kwa sababu gani? Ukitazama hata wataalamu pale wakati wanajaribu kuelezea njia za uzazi wa mpango zile ambazo mimi nazifahamu, ukitazama vidonge vinamlenga mwanamke, sindano inamlenga mwanamke. Huwezi kusikia kwamba mwanaume anatakiwa aende akachome sindano kwa ajili ya kudhibiti au kupanga uzazi. Maana yake ni kwamba mwanamke ndiye anayebeba ujauzito. Njia zote wataalamu wameona njia zote zinamlenga mwanamke, vidonge vinamlenga mwanamke. Sasa kuwepo kwa njia nyingi zinazomlenga mwanamke inaashiria kwamba mwanamke ndiye anayetakiwa kupanga uzazi. Na hata tulivyokuwa, mimi nimewahi kumsikia baba akizungumza kwamba mama alikuwa anaisimulia kwamba baba alivyozaa watoto wawili alimwambia kafunge kizazi. Kwa nini alimwambia yeye akafunge kizazi? Ni kwa sababu yeye ndiye anayeshika ujauzito. Sasa haya yote tukiyachukua na kuyakusanya, tunaona kabisa kwamba tukizungumzia uzazi wa mpango unamgusa mwanamke kwa sababu yeye ndiye anayebeba ujauzito.
Kwa nini sababu hiyo? Kwa nini na wewe usishirikiane na huyu mwanamke unayemtaja hapa?
Kwa sababu hata njia, kwa mfano, ndio maana nasema hata njia ukizitazama za uzazi wa mpango zimemlenga mwanamke, na ndio maana wanawake wengi hawawashirikishi pia wanaume katika kupanga uzazi. Hiyo inatoa tafsiri kwamba hata wanawake wenyewe wanaamini swala la uzazi ni la kwao, na ndio maana mtaalamu alisema mwanamke anafanya hivyo kwa ajili ya kujidefend. Maanake mwanamke anajikinga kwa sababu hili analiona kama la kwake.
Unayasikia haya, lakini anasema hizi tu njia zenyewe zimeelekea mrengo mmoja.
Labda niseme nitangulie kwa kusema kwamba tunaposema jukumu namaanisha nini? Jukumu ni kuanzia kwenye maamuzi. Maana yake ni kwamba kuanzia hapo umuhimu au ushirikishwaji wa baba una umuhimu gani au una madhara gani katika maamuzi ya matumizi ya uzazi wa mpango. Mimi kwa mtazamo wangu, tofauti na unavyosema kwamba njia nyingi, ni kweli kwa njia nyingi, kwa maana ya kwamba tuna vidonge, tuna sindano, tuna nini zinamhusu mama, lakini zipo njia ambazo zinamhusu baba. Tumesikia kuna njia za asili ambazo zinahusiana na mambo ya kalenda, pamoja na kwamba hata kama mama ataamua, kama baba hatakuwa ameamua, maana yake hilo swala haliwezi kufanya nini? Haliwezi kutimia. Labda katika kujibu swala kwa nini ni baba na mama ni jukumu la wote, hakuna mimba inayopatikana bila baba. Kwa hiyo kama swala mimba linawahusu wote, basi swala la kupanga mimba pia linapaswa kuwahusu watu wote.
Haya yote tunayasikia. Ediltrudes, wewe umekuwa ukitumia njia hizi za uzazi wa mpango. Hebu tupe uzoefu wako.
Nimeweza kutumia njia ya mpango kwa muda wa miaka 20. Kwanza nilianza kutumia hivi vidonge, nikakuta vinaniletea athari, sehemu za uzazi zinakuwa wet, maji maji. Kwa hiyo nikarudi clinic, wakaniambia nitumie njia nyingine. Wakaniambia nianze kutumia sindano. Nikatumia sindano nikaona inaniafiki vizuri. Kwa baada ya miaka 4 napotaka kuzaa tena narudi tena clinic. Kule wanakusafisha. Unaona, wakisha kusafisha unapata tena mtoto kama kawaida. Kwa kweli sikupata tatizo.
Tunasikia haya, lakini tunaye Dr. Kimbao hapa. Yeye ni mtaalam kabisa, ni daktari mwenye kufahamu haya mambo. Tunasikia masuala ya madhara yanatolewa hapa. Hii ikoje?
Mtangazaji, kwa kweli njia za uzazi wa mpango hazina madhara, isipokuwa kuna maudhi madogo madogo, na hizi njia ziko nyingi sana. Kwa hiyo ukijaribu njia hii, kama unaona haiwezekani, nikathibitisha kweli au mtaalamu akathibitisha kweli hii njia haikufai, unaenda kwenye njia nyingine. Hakuna njia ambayo ina madhara isipokuwa kuna maudhi madogo madogo. Ni maudhi ambayo yanavumilika na mengi yanakuwa ya muda mfupi, kati ya miezi 3 mpaka 6. Baada ya hapo hali inaenda vizuri.
Ediltrudes, ulitutajia hapa kuna baadhi ya madhara ambayo uliyapata mwanzo. Daktari anatuambia hakuna madhara.
Mimi nilivyoanza kutumia hizo dawa nikaona uke wangu unatoa maji maji. Hizo ndio hizo anasema maudhi hayo. Hata vile kabla hujatumia pale kliniki wanakuambia. Mimi nilishindwa kutumia ile kalenda tokana nini? Mume wangu saa nyingine anakuja wakati wa danger zone. Nashindwa, unaona? Kwa hiyo ikabidi nichome sindano ili kila mume wangu atakapokuwa ananihitaji ananipata kwa wakati.
Labda naomba niongee kitu kimoja na niweke sawa kuhusiana na swala zima la maudhi madogo madogo na madhara. Maudhi madogo madogo ni kitu ambacho kinatarajiwa. Kumekuwa na issue mambo mengi katika swala zima la uzazi wa mpango. Kwa sababu unapokuwa unatumia njia ya uzazi wa mpango, Haukingwi na matatizo mengine yote ya kiafya. Kwa mfano, mtu anaweza akapata tatizo lolote labda la ini au la nini na kila kitu kingine. Kitu kingine kabla sijasahau, pia huduma za uzazi wa mpango zinatolewa bure. Atanisaidia mwakilishi hapa wa uzazi wa Wizara ya Afya, kwa maana ya kwamba ikiwa ni pamoja na kuweka na kutoa njia yote ambayo unatumia na ushauri.
Tunaambiwa huduma za uzazi wa mpango zinatolewa bure. Kuna mtu ambaye amewahi kutoa fedha kwa ajili ya kupata huduma za uzazi wa mpango hapa? Tumsikie mama hapa. Yeye anasema amewahi kutoa fedha kwa ajili ya kupata huduma hizi.
Kwa jina naitwa Fatuma Naleka. Mimi mwenyewe ninapotumia uzazi wa mpango nikienda magereza nakuwa nachoma sindano natoa shilingi 1000.
Ulipotakiwa kutoa fedha, ulichukua hatua gani?
Sikuwahi kuchukua hatua yoyote. Mimi nilitoa pesa nikachoma hiyo sindano nikarudi.
Hukuona kama ni haki yako kuchukua hatua?
Mimi nilitoa tu pesa nikachoma nikarudi, nikaamua nikirudi hivi hivi naogopa nikashika ujauzito.
Turudi sasa kwa Albertina hapa, unatoka Wizara ya Afya. Tumemsikia mama pale anasema analipishwa fedha. Hii ikoje?
Huduma za uzazi wa mpango kama tulivyosema, sera imeshatangaza na imefanya maamuzi kwamba huduma hizi zinatakiwa kutolewa bure. Kwa hiyo ni mambo hayo ni changamoto ambazo tunapata kiutendaji tu, si katika masuala ya afya, hata tunavyoenda kwa kuomba au kutafuta huduma nyingine za kijamii pale tunapohitaji. Lakini bado tukumbuke kwamba sera inataka huduma hizi za uzazi wa mpango tutoe bure pasipo malipo, pasipo kuchangia chochote. Katika kituo husika kunakuwa na mkuu au kiongozi wa kile kituo, anapaswa pale na anaweza akapeka taarifa hata kwenye ngazi nyingine za ofisi za kiserikali akasaidiwa namna gani anatakiwa kufanya.
Asante, tunakushukuru sana. Nikukumbushe msikilizaji wa Haba na Haba, Haba na Haba inaruka kutoka Mtwara katika ukumbi wa Naf Hotel, tukijadili kuhusu uzazi wa mpango, na hoja kuu inasema uzazi wa mpango ni jukumu la nani katika jamii? George, unatoka TMEP ambapo ni shirika la usawa wa wanaume katika haki ya afya na uzazi na jinsia. Majibu ya washiriki yanaonyesha mitazamo mbalimbali. Kuna umuhimu wowote wa jukumu la uzazi wa mpango kwa pande zote mbili?
Asante. Mimi nafikiri umuhimu upo kwa wazazi. Tunalo jukumu kubwa kwa maana ya kwamba unapozaa mapema, lakini pia ukapata watoto wengi ambao uwezo wa kipato ni mdogo, pia nayo ina madhara kiuchumi, lakini pia katika mustakabali wa familia nzima. Ndio maana unakuta kwamba mtu anaweza kuwa na wake watano sita, wenye watoto wengi, kafika mahala familia ikamshinda, akafikia mahala akashindwa kuimudu ile familia. Kwa hiyo swala la uchumi pia ni swala la kuzingatia. Ni jukumu la pande zote mbili, baba na mama, kujua mzae watoto wangapi kwa muda gani, lakini pia wapishane kwa umri gani. Hiyo pia inasaidia kuweza kulinda misingi na ustawi wa familia.
Asante, asante sana George. Tumemsikia George Mutasingwa, yeye anatokea TMEP ambao ni shirika la usawa wa wanaume katika haki ya afya, uzazi na jinsia. Tumesikia umuhimu wa mwanaume na mwanamke kushiriki katika uzazi wa mpango, lakini ukiangalia kiuhalisi jukumu hilo linaonekana kama ni la mwanamke pekee kabisa. Nini kinakosewa? Tuanze kumsikiliza dada hapa.
Naitwa Emma Nyalusi, ni mhadhiri msaidizi kutoka Stella Maris Mtwara University. Nini kinakosea? Nikiangalia miaka ya nyuma, ukiangalia program nyingi za uzazi wa mpango, research nyingi za uzazi wa mpango, information nyingi za uzazi wa mpango zilikuwa zinamlenga sana mwanamke. Sasa ukiona hivyo sasa research, information nyingi, program nyingi zimemlenga tu mwanamke. Sasa hiyo ikajenga jamii nzima iamini kwamba uzazi wa mpango ni wa mwanamke. Kumbe hali halisi uzazi wa mpango ni wa wote wawili.
Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mjadala wetu, nije meza kuu hapa kwa sekunde chache kabisa. Albertina anatoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Jukumu la uzazi wa mpango tukiliacha kwa mwanamke pekee, matokeo ni yapi?
Jukumu la uzazi wa mpango, matokeo yake ni kwamba kama watu wasipozingatia uzazi wa mpango, tunajua uzazi wa mpango unachangia kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto kwa 34%. Kwa maana hiyo, watu wakiwa wanazaa bila mpango, kuna hatari kubwa ya kufanya tumeshindwa kutimiza ile millennium goal kwa sababu bado hatujaweza kufikia ile asilimia ya uzazi wa mpango ambayo nchi imepanga kufikia. Kwa hiyo tunaongeza vifo na matatizo zaidi kwa nchi. Kumbuka serikali inaingia hasara na gharama kubwa katika kuhudumia watoto na wamama, ukizingatia hizi huduma zao zote zinatolewa bure.
Asante, nashukuru sana. Edeltrudes, wewe ni mzazi, unatumia njia hizi za uzazi wa mpango. Tumesikia mjadala wa leo, umejifunza nini hapa?
Mimi nimejifunza kwamba elimu bado inabidi iwepo. Elimu Iendelee kutolewa. Watu wengi bado uelewa mdogo wa kuwa familia ikiwa ni mama na baba pamoja, inabidi washirikiane katika hii elimu ya uzazi wa mpango au katika mambo ya uzazi wa mpango majumbani kwao.
Inamaanisha kwamba elimu haitoshi mpaka sasa?
Mimi naona bado haijafikia kile kiwango inachotakiwa.
Wangapi tumejifunza kitu leo? Tunyoshe mikono. Asante sana. Naona vidole ni vingi katika ukumbi huu, na maana yake mjadala huu basi umetoka na jambo, na hoja nyingi tulizozisikia zimeonyesha kuwa jukumu la uzazi wa mpango ni la kila mmoja, mwanamke na mwanaume, kutokana na umuhimu wake kama tulivyosikia wataalam kwenye mjadala wa leo. Pamoja na yote, kuna maswali mengi yanaibuka na yanahitaji majibu pia. Moja kubwa ni kwa namna gani sasa inawezekana kuongeza ushiriki wa wanaume katika uzazi wa mpango. Majibu ya maswali haya utayasikia wiki ijayo katika sehemu ya pili ya mjadala huu kuhusu uzazi wa mpango. Nipitie angalau ujumbe wako kwa ufupi uliotuma kupitia mitandao yetu ya kijamii na nambari yetu ya simu. Efrasia Ndelwa wa Mbeya, Tanzania, anasema binafsi anaweza kumshawishi mke wake afuate uzazi wa mpango ikiwemo kutumia dawa na kadhalika, lakini sio yeye kuchoma sindano kama ambavyo wanaume baadhi wanafanya. Lakini Juventus kutoka Igoma, Tanzania, anasema hapana, uzazi wa mpango ni jukumu la mwanamke na mwanaume katika kuhakikisha wanaweka maelewano kwenye kupanga uzazi. Lakini ujumbe wa mwisho unatoka kwa Philbert Jonathan, anasema yeye anatokea kule Kagera, wanawake kwa wanaume inabidi kushirikiana ili elimu ya uzazi waipate kuondokana na madhara yanayoweza kutokea, kwani wataalamu wa afya wapo na wanatimiza majukumu yao. Hiyo ni kutoka ujumbe wa msikilizaji aliotuma siku hii ya leo. Asanteni sana kwa ujumbe wako, asante sana kwa ujumbe wako. Msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka ukumbi wa Naf Hotel Mtwara nchini Tanzania, na hoja kuu ikiwa uzazi wa mpango ni jukumu la nani katika jamii. Wageni wetu katika meza kuu kwa siku ya leo tulikuwa tunaye Albertina Mlowola kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ambaye ni mratibu wa afya, uzazi na mtoto mkoa wa Mtwara. Tulikuwa tunaye Dismas Damian, mshauri wa afya ya uzazi kutoka Marie Stopes, wanaendesha miradi mbalimbali ya uzazi wa mpango. Tulikuwa na Ediltrudes Mbonde, yeye ni mzazi, anatumia njia ya uzazi wa mpango na kwa makubaliano na mwenza wake. Nasema asanteni sana. Lakini tulikuwa tunao viongozi wa dini vile vile tumewasikia. Naomba niwashukuru wote kwa ujumla mlioshiriki mjadala huu, lakini pia msikilizaji uliyeshiriki kupitia mitandao yetu ya kijamii na simu yetu ya mkononi na hata unayesikiliza kwa sasa. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Halima Kasim. Kipekee namshukuru sana mwenzangu Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza